18:19 Mwanzo.
18 18:19 Mwanzo.
19 Mwanzo. Safiri.
Inasema 18:19 Mwanzo.
19 Mwanzo. Twende.
Sawa, inasema mstari wake wa 19 inasema 19, kwa maana nimemjua ya kwamba
Aha. Safiri, twende. Kwa maana Mungu anamwambia, kwa maana mimi nimemjua ya kwamba huyu Ibrahimu tunazungumzia, atawaamuru wanawe huyu Ibrahimu na nyumba yake kabla yake
atawaamuru wanawe na nyumba yake kabla yake waishike njia ya Bwana,
waishike njia, na tunazungumzia dini ya Mungu, waishike dini ya Mungu. Twende,
wafanye haki na
wafanye haki, ambayo hiyo tulia, hiyo dini ya Mungu ambayo ni ya haki ni ya wapi mwalimu? 3:19 Qur'ani. Kwamba Ibrahimu aliwaambia watoto wake waishike dini ya haki.
inasema
Hiyo dini ya haki gani? 3:19 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Safiri. Bila shaka dini ya haki safi, bila shaka dini ya Mwenyezi Mungu, yani mbele ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa Mungu anasema nini mwalimu?
Mwalimu,
301 Qur'ani, tuulize Qur'ani bado.
301 Alkarimu inasema 302 Alkarimu inasema Bismillahirrahmanirrahim, enyi mlioamini
302. Twende. Kwanza tunaambiwa enyi mlioamini.
mcheni Mwenyezi Mungu
Kwanza Mungu hapa yani anatuambia tumuogope yeye Mwenyezi Mungu. Twende.
kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa
Safi. Wala sisi tunaambiwa tusife isipokuwa
mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
tumekuwa Waislamu kamili. Sasa swali langu nakuuliza kidogo kabisa mwalimu, 18:3 Mathayo.
Mwalimu, 18:3 Mathayo
Sisi tayari ni Waislamu. Haya, Mungu kwa sababu anasema sisi tusife isipokuwa tufe hadi kuwa ni Waislamu. Tumuulize, we Yesu nao unasema nini? 3:18:3 Mathayo, niwekee swali.
Inasema, akasema, amin nawaambia,
Safiri. Yesu mwenyewe akasema, Yesu naye anawaambia watu, amin amin nawaambia.
msipoongoka
Sikiza, Yesu anasema msipoongoka nyinyi watu
na kuwa kama vitoto
na kuwa kama vitoto.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo siku ya kiyama mpaka sharti huo umeongoka kama watoto wadogo. Sasa sharti nyinyi kwa mujibu wenu, nini maana ya kuongoka? Aliposema Yesu msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo siku ya kiyama huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa nini maana ya kuongoka? Ukuje hapa na ujue kuna reki nishaziweka.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elewa mada, elewa mada vizuri, na pia uelewe maswali jinsi yanavyoulizwa. Mada ya siku ya leo, ipi dini ya kweli ama dini ya mitume na manabii? Jamaa anauliza nini maana ya kuongoka? Yaani swali na mada vitu viwili tofauti, lakini kwa sababu sisi ni walimu na tumekwenda shule, tupo hapa kuwasaidia Waislamu kufahamu, ili wakisha kufahamu sasa wanaingia katika dini ile ambayo Kristo alitangaza watu wakaweze kuingia. Mwalimu, lakini kabla ya kuuliza swali ameweza kuchafua maandiko ya Biblia, Mwanzo 18:19.
Aya, Mwanzo 18:19.
Wewe ukichafua Biblia, walimu wa Biblia tuko hapa.
Kitabu ni cha Mwanzo 18:19, 18:19, kitabu cha Mwanzo.
Inasemaje? Aha.
Acha nikamate pale 18:19. Hii inasema hivi, Mwanzo.
Inasemaje?
Acha nikamatie mwalimu.
Haraka haraka mwalimu.
Aya
Hapa ukichafua Biblia, walimu wa Biblia tuko hapa, tutakuweka sawa.
18:19, 18:19, kitabu ni cha Mwanzo, niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema, kwa maana nimemjua ya kuwa, nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Naam. Sasa huyo ni Ibrahimu atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake.
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Tulia. Yaani Ibrahimu ataamuru wanawe waishike njia ya Bwana. Sasa ulikuwa niuonyeshe njia ya Bwana ni ipi? Mimi nakuonyesha njia ya Bwana ni hii, Yohana 14:6.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, sasa hiyo ndio njia ya Bwana ambayo Ibrahimu alihusia wanawe waishike. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, ila ndio kumfuata Kristo.
kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kumfuata Kristo, na aliamuriwa kwamba wale wakaweze kumfuata. Unapomfuata Kristo unakuwa nani?
Msomaji, 5:47 ufafanuzi wake. Halafu nijibu swali la huyu.
5:47 Qur'ani, fafanuzi yake 5:47.
Ehe, sawa.
Kidogo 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 kidogo, nipeni nafasi hapa.
Baruani 5:47 alikwambia kwamba waishike njia ya Bwana.
Oh, baruani mwalimu, niko pale.
Biblia, njia ya Bwana ni hiyo hiyo. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani wewe unakosa maandiko katika Qur'ani, unarukia Biblia.
Tano tano arobaini na saba maelezo yake 5:47 maelezo yake.
Biblia hiyo inasemaje? Haraka haraka mwalimu, inasemaje? Ehe.
Niko pale mwalimu, inasema 5:47 inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Naam. Ehe. Na sisi sasa Waislamu wanasema kwamba Isa ni Muislamu. Sasa sikiliza, tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili.
yaani watu wa Injili, wa Kristo.
Wanasema wafuasi wa Isa ni Wakristo. Sasa hiyo njia ya Bwana ndio hiyo ambaye ya Ukristo ambayo waliamriwa kuifuata. Qurani tayari imeweka wazi wafuasi wa Isa wa Kristo. Kama ni Wakristo, na vipi kama ni Wakristo alafu useme kwamba wako katika njia ambayo ni mbaya? Sio hivyo, utakuwa unakosea. Lakini habari ya kuongoka ni ile ile habari ya kuokoka, 2:21 Qur'an.
2:21 Qur'ani, kitabu ni cha Qur'ani kinasema mbili mbili ishirini na moja 2:21, niko pale mwalimu, 2:21 Inasema, enyi watu Mayahudi,
Nafafanua kuongoka sasa. 21 inasemaje? Sawa. Enyi watu, enyi watu,
enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbieni ninyi na wale wa kabila yenu ili mpate kuongoka.
Naam, amekuumbeni mfanyeje? Ukisikia kuongoka, kuongoka ni kule kule kuokoka, kutoka mahali pabaya kuingia mahali pazuri, ndio.